Mwenu. Bale benye biko inje Mungu atawahukumu, lakini bale benye biko katikati yenu mubatowe. Mungu anasema nini hapa? Anasema bale ba malaya, bale bandumba benye biko wanafanya bumalaya inje, bale tusikwe nabo shida, tusibahukumu. Anatupatia ruhusa, anasema hivi, bale benye biko katikati ya kanisa ba malaya, bale bandumba benye biko mu makanisa, neno la Mungu linasema hapa, ase muondoweni yule aseme muondoweni yule mbaya miongoni mwenu. Ndio gisi neno la Mungu linasema. Aseme tuwatoe bale benye biko mukanisa, bale ba malaya, tusikubali kuikala nabo, tusikubali kula nabo, tuwatoe nje, tusikale nabo ba malaya. Neno la Mungu linasema bale benye biko inje, maana yake bapagani, bale bapagani benye baingiake mukanisa, bale Mungu anasema ye peke atabahukumu. Si ndio kisa anasema hapa? Soma mzuri kisi usikie kisa anasema. Aseme je, Mungu atawahukumu ninyi, muondoweni yule mbaya miongoni mwenu. Anasema muondoe bale benye muko munaingia nabo mukanisa, ule Mkristo, ule muimbaji, ule pastere, ule shemasi, ule mama pastere, bale ba Kristo, bale ba, kama ni malaya, neno la Mungu linasema mumutowe katikati yenu, musikubali abakie katikati yenu. Tunasikia neno la Mungu. Twende sasa tuulizane mzuri sasa. Tuulizane mzuri. Neno la Mungu linasema tutoe ba malaya pale bebiko makanisa, bale wanafanya uzinzi. Sasa leo mkanisa tutatoa nani, tuache nani? Juu kanisa yote ni uzinifu na uzinifu. Tutatoa nani mkanisa? Tutatoa Bakristo, tutatoa baimbaji, tutatosha bashemasi, tutamutosha pastere. Juu pastere ye peke iko na zini, baimbaji biko banazini, Bakristo biko banazini, bote biko banawakiana moto. Bote mule mu makanisa biko banawakiana moto, bote balisha tamaniana, huyu anatamana huyu, huyu anatamani huyu, huyu anatamani huyu, banawakiana moto. Sasa hii neno ye Mungu anasema tuwaotoe karibu yetu bale benye biko mukanisa, tusitike bakwe karibu yetu. Tujiulize sasa, tutatosha nani, tuache nani? Juu bote ni bamalaya, na Bakristo na baimbaji na bapastere, bote ni bandumba, bote biko banafanya uzinifu. Nani atafukuza mwingine? Hakuna mwenye atafukuza mwingine. Japo pastere njo angipasha fukuza bapagani bale ba Kristo, mtumishi wa Mungu njo angipasha kutenga mwenye anafanya bumalaya, banamutenga. Si ndio kisi banasemaka mkanisa? Aseme huyu alimkamata shemasi na bumbaraga, alikuwa anatongoza muimbaji, alibebesha mimba muimbaji. Mkristo akibeba mimba mkanisa, muimbaji aseme banamutenga. Njo gisi ilipasha ikue. Mkristo akibeba mimba mkanisa ilifo bamutenge. Muimbaji akibeba mimba mukanisa ilifo bamutenge. Garso muimbaji wa mwanaume akibebesha mimba mwingine mtoto mwanamke ilifo bamutenge. Pasteur bakimusikia abalana mule ilifo bamutenge. Lakini leo banani biko banatengana? Nani atatenga mwingine? Pasteur yeye peke kwanza ni mbaraga, hakuna matamutenga. Yeye pastor ndio angekuwa anatenga tenga wale watu, anawatenga, lakini hakuna kuwatenga. Juu ya nini? Mtumishi wa Mungu ye peke hakamiliki. Ye peke iko anawakiana tamaa. Ye peke iko anafanya kindumba. Iko anatongoza Bakristo, anatongoza Bakristo, anatongoza Bakristo. Sasa nani atatenga ule mtumishi wa Mungu? Orke mtumishi wa Mungu ndio alipasha kuwa mtakatifu juu atenge wale wakubebeshana mamimba. Zamani kule kwetu kwa Afrika nilikuwa naona ukibeba mimba mkanisa huko muimbaji wanakutenga. Pastere akifanya mubaya akibebeshana mimba benzake, ile kamati ya mapastere wanamutenga. Lakini leo ya kutengana habiko, ni buchafu na buchafu. Fie iko anabeba mimba mukanisa, anakuya kuimba na mimba. Garso mwimbaji anabebeshana mimba mukanisa, anakuya kupiga ngoma na mainstrima ya Mungu anaigusa na alipana mimba. Pastere yeye peke kumazabau alishapana mimba kule nje. Nani atamutenga? Tuwe makini sana batoto ya Mungu. Ndio maana kanisa za leo hazina moto. Kanisa za leo hazina nguvu, hazina Roho Mtakatifu. Baimbaji wanaimba kimwili, hakuna Roho Mtakatifu. Batumishi wanahubiri kimwili, hakuna Roho Mtakatifu. Bakristo nao wanaomba kimwili, hakuna Roho Mtakatifu. Juu ya nini? Bameliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Anasema ikimbie zinaa. Kila mtu afanyaye zambi anaifanya zambi nje ya mwili wake, lakini mwenye anafanya zinaa anaangamiza, anaifanya ndani ya hekalu enye Mungu alitupatia. Na anasema atakayeharibu hekalu ya Roho Mtakatifu atamuharibu. Zinaa inaharibu hekalu ya Roho Mtakatifu. Zinaa inaharibu hekalu ya Roho Mtakatifu, kwa maana zinaa ni damu.
Zina ni kuchanga damu. Zina ni kuchanga damu. Amen, amen. Zina ni kuchanga damu. Twende kusoma katika kitabu cha Mezali. Tusome katika kitabu cha Mezali. Nasoma Mezali ngapi? Mezali 1, Mezali 1 mstari wa 10. Mezali 1, Mezali 1 mstari wa 10, tusikie banasema nini hapa. Mezali 1 mstari wa 10 inasema nini? Tunasoma kwa jina la Yesu. Anasema hivi: mwanangu, wenye zambi wakikushawishi wewe usikubali. Aseme mwanangu, benye zambi wakikushawishi usikubali. Batu biko wanadanganyana juu ya kufanya zina. Mtu akikudanganya tufanye zina, hapana kukubali. Batu biko wanakwambia tufanye hivi, unakubali. Anasema mwanangu, batu aseme mwanangu, wewe wenye zambi wakikushawishi wewe usikubali. Batu biko wanadanganyana. Bafie biko banadanganyana, bagarso biko banadanganyana, mtumishi wa Mungu anadanganya, mama anadanganya, baba anadanganya, kudanganyana, kufanyana amo mazina. Ile zina, Mungu anasema mtoto wangu, we mwenyewe nilikuchagula katika ulimwengu. Benye zambi wakikudanganya usikubali. Hapana kubali ile maneno biko wanakwambia juu ufanye zina. Kimbia zina. Neno la Mungu linasema kimbia zina. Twende katika kitabu cha Mezali tena 6:25. Tusikie wanasema nini? 6:25 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Usitamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yako. Usitamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yako. Usikubali malaya akakunasa na kope za macho yake. Usikubali uzuri wake, usitamani uzuri wake moyoni mwako. Usitamani uzuri wa malaya moyoni mwako. Ukisoma tena kitabu cha Mathayo. Twende kusoma kitabu cha Mathayo. Mathayo ngapi? Mathayo 5. Twende kusoma kitabu cha Mathayo. Mathayo 5 mstari wa 27 inasema nini? Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Mumesikia kwamba imenenwa musizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mungu angala anasema tu juu ya zinaa. Zinaa ni mbaya. Zinaa ni mbaya, ilituma Adamu na Eva wanabafukuza katika shamba la Edeni. Juu walifanya kitendo kia zinaa. Ndio maana walibatosha katika ile shamba ya Edeni. Mungu anasema ikimbie zinaa. Zinaa ni mbaya, watoto ya Mungu. Zinaa leo njo inaangamiza ulimwengu. Kama batu wataingia jehenamu wa mingi ni juu ya zinaa. Bumalaya, kuingiliana. Batu bengi batakosa umilele juu ya zinaa. Juu ya zinaa. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Tukienda kusoma tena kitabu cha, twende kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu. Mbele ya kusoma hii kitabu cha Kumbukumbu cha Torati, hii vesi nabakia na vesi mbili zenye nitapasha soma. Hizi vesi mbili, hii vesi mbili nitaisoma enye mimi nataka kusema juu ya hapa. Ndio maana nilikuwa nataka kuambia watoto ya Mungu. Kitu kenye kiko hapa, tusome kwanza hii kitabu cha, hata niko na vesi moja nilipasha nisome, niliandika lakini ya ni Mwanzo. Twende katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 19. Twende katika kitabu cha Mwanzo, kisha tunasoma na vesi ya mwisho, kisha tunamaliza. Tunasema saa zile kanuni 26 za zina. Twende katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 19, Mwanzo 19 mstari, sura ya 19 mstari wa 30, tunaenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Twende kusoma tusikie maana ya zinaa.
Musikie gisi Mungu anakatala zina. Nakwambia zina ni zambi moya kubwa sana. Batu banasema hakuna zambi kubwa na hakuna zambi ndogo. Yes, lakini nataka kuambia kama zina, batu benye banafanya zina, moto yenye batawaka, na benye banafanya zambi zote bataenda jehenamu. Lakini kuko maparti ya moto, moto inazidiana. Mwenye alifanya hii zambi na mwenye alifanya zina abataenda mumoto moya, bote batalungula, lakini mamoto zitakuwa na madegre, mamoto zitakuwa madegre, moto hazitakuwa sawasawa. Na ndiyo maana twende kusoma katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 30. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, yule binti mtoto wa Lutu. Mtoto wa Lutu, Lutu alikuwa na batoto bawili banamuke, alikuwa na bafie bawili banamuke, mkubwa na mdogo. Tunaendelea. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Bale bafie bawili balikuwa mkubwa na mdogo. Sasa bakajikuta biko na baba yabo, bakajikuta biko na baba yabo. Sasa bakakuta bakakosa mwanaume mwenye atawaingilia, njo bakambiana sasa. Ule mkubwa akaambia mdogo wake, sasa siye tuko na shida ya wanaume. Sasa hapa kwenye tunakuwa mwai mwingine hakuna wanaume, tufanye nini? Tuko tuna baba yetu na baba yetu ni mwanaume, tufanye basi baba yetu alale na siye atupatie mimba ili tuzale watoto. Amen, amen. Basi tuendelee. Haya na tumunyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumuhifadhi baba yetu azaa yetu uzao. Narudia tena, haya na tumunyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumuhifadhi baba yetu uzao. 33. Wakanywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa. Huyo mkubwa akaondoka akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. 34. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, akaingie ukalale naye. 35. Wakamunywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. 36. Basi hao binti wa wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana akamuita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamuita jina lake Benami. Huo ndiye baba wa Waonami wa Amoni hata leo. Tunaishia pale. Munasikia Lutu wakati alikimbia na bibi yake na watoto yake. Sasa walikimbia, walikuwa wanatokea wapi? Sodoma na Gomora. Wakati walitoka Sodoma na Gomora, Lutu na bibi yake na watoto yake wawili bakamwambia Lutu, bamalaika bakamwambia Lutu, hivi munakimbia, kusikuwe mwenye ataangalia nyuma, mwenye ataangalia nyuma ataangamia. Bakalunguza Sodoma na Gomora. Lutu akatoka na bibi yake na watoto wawili banamuke. Kufika kule mbele Sodoma bakawasha moto. Bibi akaangalia nyuma. Ile bibi kuangalia nyuma, kusikia kelele za moto, bibi akageuka chumvi. Wakati bibi aligeuka chumvi, Lutu akaendelea kuangalia nyuma juu balibambiaka musiangalie nyuma, mwenye ataangalia nyuma ataangamia. Bibi ya Lutu akaangalia nyuma akageuka chumvi. Bibi Lutu na watoto wake bawili banamuke abakuangaliaka nyuma, bakaendelea hivyo bakakimbia. Wakati walifika mwele mungini, bakakia kukutana kwenye biko mwele mungini hakuna wanaume. Mwele mungini hakuna wanaume, ni banamuke tu. Bakasema sasa tutafanya modele gani? Mwai mungini hakuna wanaume na si batoto banamuke tuko na haja ya wanaume batuingilie. Sasa tutafanya modele gani? Baba yetu tu njo mwanaume. Ule mkubwa akambia muloko, bakambia bale bafie bawili, kumbe weye mkunyishe baba yangu, tumukunyishe baba yetu pombe, tulale naye atumuzalie batoto. Batoto banamuke bawili bakakamata bakaenda uza pombe, bakakunyisha baba abo pombe. Batoto banamuke bakapatia mkubwa kwanza akakunyisha babake pombe, mfie akaenda lala na baba yake, babake akamupa mimba. Siku ya pili akampatia tena baba yake pombe, akamwambia muloko yake, mimi nilishalala na baba yangu, kumbe na wewe wende lala na papa ulale naye leo, nishamkupatia ingine pombe. Ule mtoto baba akakunya tena zingine pombe, akalala na ule mtoto wake. Bote wakati alilala nabo bakabeba mamimba. Wakati walibeba ile mamimba, baba pombe zikamuisha. Sasa watoto yetu mujiulize, pombe zenye ule baba alikunywa mpaka kafanya kitendo kya ndoa na kupatia mtoto wake mimba, mpaka kupatia watoto wake wote mamimba juu ya zile pombe zenye alikunywa. Kisha bakabeba mamimba, bakazala batoto. Majina ya bale batoto njo yenye iko hapa, tulisoma hapa. Wa kwanza akazala, akabeba mimba, akazaa mwana, akamuita jina lake Moabu, njo mtoto wa ule fie wa kwanza mkubwa wa baba yake. Na yule mdogo wa ule mdogo naye akazaa mwana akamuita jina lake Benami. Bote bakazala batoto bakabapanga majina. Na Biblia inatuambia aseme, neno la Mungu linatuambia aseme hata leo aseme jina lake Moabu, huyo ndiye baba wa Moabu hata leo. Anasema bale batoto banamuke bale bafie bawili balizalaka na bababa yabo, ile bale batoto benye balizaliwaka ni batoto ya laana mpaka leo bale ba Moabu biko. Njo gisi neno la Mungu linasema hapa ku 38, aseme mpaka leo bale ba Moabu biko. Tutaenda kujua ba Moabu ni banani. Tunataka kujua bale ba Moabu balibakiaka kwa ile kizazi kya batoto ya Lutu, batoto ya Lutu alizalaka na batoto yake. Imagine batoto ya Mungu. Lutu anatoka katika Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora balilunguza juu ya zina. Bale bafie bawili balikuwaka kule Sodoma na ile uzinifu yote habakufanyaka uzinifu, balikuwa Bakristu, balikuwa batakatifu. Maana wakati balilunguza Sodoma, benye balitokaka batakatifu mwa ile Sodoma na Gomora ni Lutu na bibi yake na watoto wawili. Bakashinda ile zina, balikuwa watakatifu, ndio benye balikuwa wanamuomba Mungu. Kisha malaika akakia kuwatoa, Mungu akalunguza Sodoma na Gomora. Lakini imagine balifika kule mbele, batoto benye balipona ile zina ya mule Musodoma bakafanya zina na baba yabo. Njo maana leo nataka kubambia kama shetani hata kuogopa juu navala kolo ya bupasteri. Shetani hata kuogopa juu uko mtumishi, uko na miaka 2 mukanisa. Shetani hata kuogopa juu unaimbaka sana, uko stare, unaimbaka mudunia. Shetani hata kuogopa juu uko mama mujakazi. Shetani hata niogopa juu mimi navala kitambala. Shetani hata niogopa juu mimi navala kanzu ya mrefu. Shetani hata niogopa juu mimi nasema kwa lugha. Shetani hata niogopa juu mimi natabiri. Shetani hata ogopa hata titre yako, hata ukuwe na pesa. Shetani aogope sura ya mutu. Shetani aogope titre ya mutu. Shetani aogope pesa zako. Shetani aogope masomo yako. Shetani aogope. Imagine batoto ya Lutu na Lutu mwenyewe banatoka mule Musodoma, biko watakatifu, lakini banatoka mule shetani anaenda kuwakamata na balikuwa watakatifu. Njo maana nataka kukwambia kama siku ya leo shetani hata kuogopa juu ya titre yenye uko nayo. Njo maana unakia kukutana. Unasikia sisi wanasema hapa bale ba Moabu mpaka leo bangali kile kizazi kia laana kia Lutu na bale batoto yake walizalaka, kile kizazi mpaka leo kingali. Jiulize sasa, uko mwa ile la weye mwenyewe kunaniangalia, uko mwa bale mwa ile kizazi ya watoto ya Lutu? Juu Biblia inatuambia kama mpaka leo iko mwa hii dunia ile kizazi ya laana, ya zina, ya umalaya, anasema mpaka leo ile iko.
Ndio maana unakia kukutana bapasteri banabalana, pasteri anatongoza bakristo, pasteri analala na bamama bajakazi, pasteri analala na baimbaji, banalala na baimbaji pamoya, batu banaingiliana, bashemasi banaingiliana, bakristo banajiita ni bakristo lakini bamalaya, bamama bajakazi banajiita ni bamama bajakazi, kumbe ni bamalaya. Juu ya nini? Kile kizazi kingali njo kuonyesha kama shetani hataogopa titre yako, hataogopa ile kitambala yako, hataogopa juu ulifungula kanisa munene, hataogopa juu unaimbaka mzuri. Njo maana unakia kukutana zina ilishaenea dunia mzima. Juu ya nini? Ile laana ya Lutu na batoto yake bawili, kile kizazi kiko. Sio bapastere bote biko wanafanya bumalaya, sio waimbaji wote biko wanafanya bumalaya, sio wamama bajakazi bote biko wanafanya bumalaya. Kuko parti na parti yenye inafanya ile bumalaya njo ba mingi. Me benye banamogopa Mungu abiko banabifanya ni badogo. Hatuwezi sema ni batu bote juu batu bote hawezi kuwa babaya, kwa maana Yesu anasema anakuja kunyakua kanisa, atakia kunyakua bale batakatifu, na njoo maana hatuwezi kusema batu bote ni babaya. Kuko babaya na kuko bazuri, na njoo maana Yesu atakuya kubagua kondoo na mbuzi. Sasa kile kizazi kya Lutu na bibi yake mpaka leo kingali na bale batoto bawili balibebesha mimba. Imagine batu walikuwa batakatifu mwa ile niveau, bana batoa mule Musodoma na Gomora, alakini banakuya tena kufanya zina pembeni na balishapona. Ndio maana muwe makini, mupana kuaminia watumishi ya Mungu bote, hapana kuaminia bamama bote, hapana kuaminia baimbaji bote. Ndio maana shetani iko na baingilia, unakia kukutana alishabavalisha pepo ya zina, alishabavalisha pepo ya kindumba, pepo ya bumalaya. Baimbaji ba Kristo, batumishi ya Mungu, pepo ya bumalaya inabakimbiza, na ndio maana habana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haiko, kwa maana bameharibu hekalu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi ikala kwenye zina iko, kwenye batu walishachanga damu, baba na mama, baba na mtoto. Twende sasa tuangalie Kanuni 26 na mimi namalizia pale. 26 na mimi namalizia pale. Kisha kumaliza nitasoma vesi ya mwisho na hii manani nataka kuisema hapa na njoo mimi namaliza. Mungu awabariki, muendelee kushare, muendelee kulaki watoto ya Mungu. Naendelea kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Naenda sasa kuzitaya hizi zina. Ukijikuta uko mwa hizi zina 26, uende tafuta deliverance, uende omba msamaha, kwa maana upende usipopenda, kama unajikuta mwa hizi zina, kama hutapenda kutubu, jua moto wa milele unakuchunga. Moto wa milele unakuchunga. Kula, lala, vala, enjoy maisha, tukana gisi unataka, fanya venye unataka, lakini jua kama kuna moto unakusubiri pale. Kuko mahali panakusubiri kwenye utaenda kufanya, kwenye utaenda kuishi milele na milele. Kuko mahali panakuandalia. Mungu amekuandalia wewe mwenye upendi kuacha zina. Mungu amekuandalia mahali kwenye utaenda lala, kwenye utaenda kufanya uzinifu sasa ya overtime, uzinifu wenye haitaisha. Bata kufanya uzinifu kule Jehenamu, uzinifu wenye huyawezaka kuona. Ungali unafanya ya kidogo ya kudunia kule Jehenamu. Sasa kuko uzinifu ya yulu sana, ya niveau mpaka utaregrete, nilifanyaka vile juu ya nini? Mi naenda kuzitaya zote. Ukijikuta huko mwa hii zina, na mi namaliza, na mi naishia pale. Ukijikuta mwa hii zina, anza kuacha mapema. Anza kuacha mapema mwa hii zina, batoto ya Mungu. Anza kuacha mapema na uombe msamaha. Hata kama unaacha bila kuomba msamaha, utakuwa na probleme. Tafuta deliverance kwa watumishi ya Mungu, wende tubu, wende omba msamaha, bakudelivre, uombe msamaha, kisha Mungu akusamee. Na kuomba msamaha ya kweli ni kuacha. Ukishaomba msamaha na unaacha, sio ombe msamaha tena urudirie, utakosa umilele. Kwa maana tunaanza ishi saa za mwisho, Yesu anakuya. Zina ya kwanza enye ukijikuta, mimi nasema ukijikuta.